Na mnayafahamu kwa sababu na nyie ni wapiga kura, mnayaona kila uchaguzi. Tatizo linalofuata la nne ni ugonjwa sugu wa kuengua wagombea wa upinzani kwenye chaguzi zetu. Tumetengeneza utaratibu wa kisheria ambao unaruhusu wale wanaomiliki mfumo wa uchaguzi kuhakikisha watu wasiowataka hawaingii kwenye mchakato wa uchaguzi kwa kutumia mamlaka ya wasimamizi wa uchaguzi kuondoa wagombea. Hii ni ugonjwa, ni plague. Ugonjwa wa plague ni ugonjwa gani mzee Mwambungu? Tulikuwa tunafundishwa zamani, tuliosoma zamani. Plague. Plague. Hayo maradhi ya majanga hayo. Sasa tuna ugonjwa wa aina hiyo kwenye mfumo wa uchaguzi wa Tanzania unaitwa tauni au kipindupindu au ukimwi. Ugonjwa mbaya. Tuna ugonjwa wa hatari unaitwa uenguaji wa wagombea wa upinzani kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Huu unahitaji maelezo mengi. Hakuna uchaguzi mkuu wowote ambao tumefanya tangu mwaka 95 ambako wagombea wa upinzani hawakuenguliwa. Ilitia fora mwaka 2020. Mwaka 2020 ndio uchaguzi mkuu ulioengua wagombea wengi zaidi kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote.
Lakini kwenye mabadiliko ya sheria si imewanyang'anya mamlaka wale waliokuwa wanaingua,
Unanifahamu? Nonsense.
which is sensical now.
Nonsense. Sikiliza. Sikiliza kaka. Nasoma juu juu sana. Nasoma juu juu sana. Msimamizi wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya mwaka jana, kitu ambacho amenyang'anywa hawezi akakuwekea yeye pingamizi. Ukiwekewa na mgombea wa CCM au ukawekewa na mgombea wa kupandikizwa wa ADC au Pona au Narea, wale mnawajua ukiwe unalimwa,
Samahani, sisi wengine hatujui, tulifikiri wote mnashindana.
huwa hatushindani wote, wengine ni nani tu wapo wapo kwa sababu zingine. Unanifahamu? Wanaoenguliwa Chadema na ukienda Zanzibar ACT. Zamani kabla ya ACT waliokuwa wanaenguliwa walikuwa CUF. Soma ripoti za nini? Za uchaguzi, za tume yenyewe na za watazamaji wa uchaguzi. Wanaoenguliwa ni wagombea wale wanaoweza kushinda. Sasa ADC anashinda nini? Au Narea?
Wanakusikia wenyewe.
Ndio wananisikia. Najua. Sasa hilo ni tatizo la nne. Mnalifahamu au sio?
Lakini kimsingi wakati ule ilikuwa anayeungua yeye so moto. Lakini sasa hivi
Wala alikuwa anakuwekea pingamizi kwanza.
ndio, lakini anakuja baadaye kushiriki
Na wengine wote walikuwa wanakuwekea pingamizi vile vile.
anaweka pingamizi, anashiriki kulitolea uamuzi.
Ameondolewa yeye ili ukiwekewa na hawa Narea na Pona na DP na nani akuondoe vizuri. Alafu aje aseme sio mimi.
Lakini mkurugenzi, tumekubaliana kwamba wameondolewa.
Ni mtumishi wa umma, ni afisa mwandamizi wa umma, ana mamlaka hayo hayo ya kuengua. Kwani mwaka jana ilikuwaje Novemba? Hatukuenguliwa. Shida ni watumishi wa umma.
Kuna maeneo mengine, kwa mfano, ngoja kidogo, jimbo la Bukoba, wagombea wenu wote walienguliwa, lakini walikwenda kutengeneza muhuri Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Nasema kaka
Wakaandika Chama cha Maendeleo Tanzania.
Ehe.
Wagombea wenu wote wakagongewa ule muhuri. Kiwa ni chama kipya ambacho hakiko kwa msajili.
Sasa ngoja nikuulize swali, kwa sababu unataka kufanya watu ni wajinga na sisi sio wajinga.
Ndio.
Bukoba tulishinda uchaguzi kipindi fulani? Hawa hatukushinda. Hatukushinda halmashauri.
Sasa muhuri ulitokea wapi ule?
Ndio nasema kaka, hatukushinda. Yaani sisi ambao tulitawala Bukoba, unataka kutufanya kwamba ghafla kadri miaka inavyoenda mbele tunakuwa wajinga zaidi badala ya kuwa werevu zaidi. Lakini nizungumze hiyo habari ya muhuri. Hivi kama tunataka uchaguzi huru na wa haki, mtu akikosea muhuri, hilo ni swala lisiloweza kurekebishwa. Hiyo ni ground ya disqualification. Hivi mtu akikosea jina, mtu akikosea jina, hilo ni kosa ambalo haliwezi likarekebishika.
Hivi Mheshimiwa Lissu, unaweza kwenda mahakamani ukashtakiwa kama Heche?
Kwani nimeshtakiwa mara ngapi?
Yaani Lissu, wewe kama Lissu ndio umeshtakiwa, lakini wanakushtaki kwa jina lako sahihi lenye herufi sahihi.
Mimi Lissu nimeshtakiwa mara nyingi sana.
Akiandika Lissu yenye L S moja hatoboi. Huyo ni mtu mwingine.
Unasema hivyo kwa sababu hujui tu. Unasema hujui kwa sababu hujui tu. Ukishtakiwa kwa jina lisilokuwa la kwako, inaitwa kisheria misnomer. Kosea jina, hakuzuii mashtaka.
Kwa hiyo watu
Disqualification of candidates. Na Samia alipokabidhiwa hiyo ripoti Agosti mwaka 2021 alisema hivi, mkaangalie iko kwenye YouTube. Alisema tulitumia mbinu za nani, leo akikosea tukawafix. Unatengeneza uchaguzi, mfumo wa uchaguzi ili kufix watu, sio kuwezesha uchaguzi wa kidemokrasia. Unatengenezea watu mitego ili uwanase, uwaondoe kwenye uchaguzi. Mkaangalie.
lakini alisema hivyo kwamba irekebishwe.
Na akasema hivi, na akasema irekebishwe.
Ndio.
Imerekebishwa? Imerekebishwa?
Imerekebishwa.
Kwa sababu unazungumza mambo usiyoyajua. Ngoja nikueleze sasa.
Imerekebishwa.
Kilichorekebishwa kwenye mfumo wa uenguaji wa wagombea ni kwamba moja, hutaenguliwa na msimamizi wa uchaguzi. Yani hata kuwekea pingamizi. Kukuengua atakuengua kwa pingamizi la NAREA, TADEA, DP, ADC, wale wale. Atakuengua. Sawa sawa. Akisha kuengua, kama mmeenguliwa wote, sheria inasema hivi, huyo anayebaki peke yake atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwenye sheria iliyopita ilikuwa inasema huyo anayebaki peke yake anahesabika kuwa amechaguliwa.
Hapo hapo
Kwa hiyo kilichobadilika ni kupigiwa kura ya ndio au hapana.
kuna hoja mbili hapo.
Ngoja nimalizie. Sasa nyie mnajua, nawauliza kwa sababu nyie ndio mnaopiga kura wa Tanzania. Anayehesabu hizo kura za ndio au hapana ni nani? Mwaka jana sheria ya mwaka jana ya vijiji na mitaa ilikuwa inasema hivyo hivyo, watapigiwa kura ya ndio au hapana. Kuna aliyepigiwa kura ya ndio au hapana?
Ndio. Yupo mmoja alishindwa.
Mmoja katika maelfu mangapi?
Lakini hoja ilikuwa ni kwamba wakurugenzi ni makada.
Hoja ya msingi ni kwamba watumishi wa serikali, kwa sababu ni watumishi walioko chini ya udhibiti wa rais, wanatumika vibaya kuengua wagombea wa upinzani.
Ndio. Haya.
Na hoja ni kwamba waondolewe, sio wabadilishwe wawekwe maafisa waandamizi wa serikali hiyo hiyo.
Sasa katika Tanzania hii Watumishi wa tume utawapata kutoka sayari ipi?
Kwani kuna wanafunzi wangapi wanaotoka vyuo vikuu vyetu ambao hawana ajira? Hivi kuna utaalamu gani wa kuwa mwandikishaji wapiga kura wa kata au wa jimbo?
Na Kwa mujibu wa katiba, akishakuwa mtumishi wa tume anakuwa ni mtumishi wa umma.
haya maneno utawapata wapi? Ndio maana tunasema mabadiliko, ili tume iwe huru, hawa watu wasiwe chini ya rais, wawe chini ya tume peke yake, na tume yenyewe isiwe tume ya rais. Na haya ni maneno.
Tume, sheria hiyo ianzisha inasema ni tume huru ya uchaguzi. Rais hana mamlaka ya kumuondoa mtu.
Nani aliyekwambia?
Hana mamlaka, procedure za kisheria.
Namalizia ni kujibu.
Hana mamlaka ya kumuondoa kamishna yeyote wa tume. Kwa hiyo kama ni udhaifu, utakuwa ni udhaifu wa mtu binafsi. Wanapaswa kufanya uamuzi kwa uhuru kabisa kama walivyokinga na majaji. Hilo wewe kwa nini unalionea kwamba haliwezekani likatokea?
Kwa sababu Kwa sababu ni uongo.
kwa majaji linaweza kutokea.
Na nitakwambia kwa nini ni uongo. Hiyo sheria inaitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi imeweka utaratibu unaosema hivi. Kwanza, ili mtu ateuliwe kwenye tume inabidi aombe kazi, apelekwe kwenye kamati ya usaili ile ambayo mwenyekiti wake ni jaji mkuu wa Tanzania, wajumbe jaji wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, mwenye kamishna wa maadili, au sio? Hao wote wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na nani? Wanateuliwa na nani? Kwa hiyo ni tume ya rais na mshauri rais. Sawa sawa. Kwenye hiyo sheria, baada ya kamati ya usaili kuwachambua hao, inapeleka majina ya ziada matano, au nakosea? Kwa kila jina moja manne, ni manne.
Kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti inapeleka majina matatu matatu. Kwa makamishna 7 inaongeza majina ya ziada mawili, which means yanapelekwa 9.
Hebu soma hiyo sheria vizuri. Hebu soma hiyo sheria.
Sio kila mmoja.
Nasema soma hiyo sheria vizuri, kwa sababu unajipotosha sana.
Hapana. Ulisoma ripoti ya kikosi kazi, na maana
Sizungumzie habari ya kikosi kazi, nazungumzia sheria.
Ilitokana na mapendekezo ya kikosi kazi.
Soma sheria. Soma sheria. Sio kikosi kazi. Najua na wewe ulikuwa kwenye kikosi kazi. Nataka tusome sheria.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa swala la msingi kabisa, utaratibu huo ulioko kwenye sheria hii unalingana kiasi gani na utaratibu wa kikatiba wa kuteua tume? Unalingana kiasi gani, Bwana Deus Babili? Katiba inasema hivi: rais anateua kwa kadri anavyoona inafaa. Mwenyekiti, mradi tu mwenyekiti awe jaji wa mahakama ya rufaa, na wengine wote achagua anavyoona. Soma.
Ni katika eneo hilo nadhani umejielekeza vibaya kidogo.
Mimi nafahamu, nasema hivi.
Najua unafahamu, lakini either unataka kusoma maneno ndani ya sheria yasiyokuwemo, kwa sababu baada ya mabadiliko kutokea, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kamati ya usaili uliyoitaja inapeleka majina matatu. Wale wajumbe wengine wanaomba kazi na kusailiwa.
Utaratibu huo uko kwa mujibu wa katiba.
Utaratibu huo ni wa kikatiba?
Kumbe
Utaratibu huo unamfunga rais?
ndio Unamfunga.
Soma sheria. Katiba imempa uhuru.
Hawezi kuteua mtu nje ya wale ambao wamependekezwa na tume.
Anaweza.
Hapana.
Anaweza.
Hapana.
Wewe unabisha kwa sababu ya kikosi kazi.
Hapana.
Wewe, mimi nabisha kwa sababu ya katiba.
Mimi nasoma sheria yenyewe inavyosema.
Mimi nasoma katiba. Soma sheria inavyosema. Na sheria
Tutoke hapo, lakini mabadiliko yamefanyika.
Nachosema yamefanyika, lakini yana maana gani? Yamemvua rais mamlaka yake ya kuteua, mamlaka yake ya kikatiba. Nchi hii sheria ya kwanza, sheria kuu ni katiba, sio sheria ya Tume ya Huru ya Uchaguzi. Sheria kuu ni katiba, na katiba haimfungi rais. Sheria hiyo imeweka utaratibu mwingine wa namna ya kuwaondoa wabunge, wajumbe wa tume, au sio? Ataundiwa katume fulani.
Mheshimiwa, unajua una derogate kusema ataundiwa katume kwa sababu kusoma section 6, 7 na 9 inaweka procedure ya jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Yes. Na
Sasa kwa nini wewe sheria iliyotungwa na bunge unasema itakuwa kwa utaratibu?
Kwa sababu sheria iliyotungwa na bunge inapingana na katiba.
Ndio. Haipingani. Katiba inaanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
No, sasa nakwambia sio tu inaanzisha katiba inaanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katiba inaweka utaratibu wa namna ya kuteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe wa tume. Moja. Katiba imeweka utaratibu wa namna ya kuwaondoa mwenyekiti, makamu na wajumbe wa tume. Mbili.
Ndio.
Katiba imeweka utaratibu wa namna ya kutengeneza majimbo. Tatu, na kadhalika na kadhalika. Sasa utaratibu wa kuondoa makamishna wa tume kwa mujibu wa katiba unapingana na utaratibu wa kuondoa makamishna wa tume uliowekwa na sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi. Kukiwa na mgongano kati ya katiba na sheria, nani ni haramu, nani ni halali? Tuendelee.
Haya, karibu.
Tunaendelea. Kwa kuna tatizo la nini? Nilikuwa nazungumza habari ya voter disqualification. Kuna tatizo la kampeni. Mfumo mzima wa kampeni umeharibika. Hakuna uwanja sawa wa kampeni. Na tunapozungumzia kampeni, hatuzungumzi mikutano tu ya hadhara. Tunazungumza haki ya kuweka mabango, tunazungumza haki ya matangazo kwenye vyombo vya umma, na tunazungumza haki ya mikutano ya hadhara. Huo uwezo wa chama kujieleza kwa wapiga kura. Mfumo mzima wa kampeni ni wa hovyo, haufai. Na nielewa. Kisoma taarifa ya Reddit ya rafiki yako Mukandala, mwenye kikosi mwenzako, kikosi kazi mwenzako, anasema hivi kwenye taarifa ya uchaguzi mkuu uliopita, anasema vyombo vya habari vya nchi hii vyote wakati wa uchaguzi essentially ni vyombo vya habari vya CCM vyote. Kwa hakuna equal access, hakuna fair and equitable reporting ya election news kwa vyama na wagombea wote, kwa sababu huo mfumo ni wa CCM. Vyombo vya habari vya binafsi vya kwenu wakati wa uchaguzi sio bahati mbaya, vinatangaza habari za CCM. Zikitangaza, na hii ni kwa mujibu wa Profesa Mukandala, kaangalia ripoti yake, vikitangaza habari za wapinzani, zinatangaza habari hasi zinazowaonyesha wapinzani hawafai. Kwenye kampeni, mikutano ya kampeni ya wapinzani Ndio inayovurugwa, ndio inayopigwa mabomu. Ni wapinzani ndio wanaopelekwa kwenye kamati za maadili na kuzuiliwa kufanya kampeni. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, nafikiri kila tukimuuliza katibu mkuu alete faili la msajili wa vyama vya siasa hapa, mtashangaa. Nafikiri kila wiki tuliandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa au na mkurugenzi wa uchaguzi. Amekosea hivi, kila wiki. System nzima ni inayoshughulikia masuala ni system ya kuisaidia CCM kufanya kampeni zake sawasawa na kuvuruga wapinzani.
Samahani kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili eneo la vyombo vya habari kuna equality na equity. Na nakumbuka mwaka 2020 hasa Chadema mlikuwa na mgogoro na vyombo vya habari, hasa TBC. Nikawakutanisha mwenyekiti, mkurugenzi wa taifa wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi mkuu wa TBC. Na baada ya hapo mlipokubaliana ukasuluhisha ule mgogoro, TBC wakaenda kuanzia mkutano wao kwanza Mbeya. Kumekuwepo na trend kwamba mnapopanda kwenye majukwaa mnawaelekeza wafuasi wenu kuvishambulia vyombo vya habari. Na kwa hiyo mtu akifika na mic mnakuwa mmeshachagua idadi ya vyombo mnaviona vinawafaa. Wanashambuliwa. Imetokea Mbagala, watu wamepigwa, imetokea maeneo mbalimbali. Hii trend itakwendaje? Hauoni kwamba pengine mnafika mahala mnawakwaza wanahabari? Moja, wanaogopa kuja kwenye mikutano yenu. Lakini pili, kwa kiwango wanachoandika, maana sisi tulikuwa tuna monitor Nenda TV, ilikuwa unakuta ikianza habari ya Chadema kesho leo, kesho inaanza ya CCM, inakwenda hivyo hivyo. Haiwezekani kwa mfano gazeti likawa na lead story mbili, itakuwepo kubwa leo, itakuja nyingine ndogo. Je, mnavitendea haki vyombo vya habari kuvisigina kwenye mikutano ya hadhara na wafuasi wenu wakaamua kupambana navyo?
Profesa Mukandala na taasisi yake ya Redet imesema kwamba vyombo vya habari vyote havitendei vyama vikuu vya upinzani haki wakati wa kampeni. Profesa Mukandala nilipocheki mara ya mwisho alikuwa mwana CCM, hajawahi kuwa mwana Chadema. Anasema hakuna fairness wala equality kwenye reporting ya election news, iwe ni vyombo vya serikali ambapo kuna sheria inayosema kuwe na equal and fair reporting, wala katika vyombo vya binafsi, vyote vinakuwa vya CCM. Na Profesa Mukandala anasema ni chama kimoja peke yake ambacho throughout kilikuwa na monopoly ya live coverage ya mikutano yake. Chama hicho kinaitwa CCM. Hayo unayoyasema hayo, twende kwenye ripoti ya Profesa Mukandala. Kwa utaratibu wa kampeni wa hofu unaumiza wapinzani. Huyu makamu mwenyekiti huyu mdogo wake wa kuzaliwa aliuawa na polisi kwenye mikutano ya kampeni. Alivamiwa kwenye ofisi yake ya kampeni, wakavunja vunja vyombo. Na haya yaliwatokea wapinzani wagombea wa upinzani everywhere. Mimi nilipigwa mabomu mara tatu. Nilizuiliwa kufanya kampeni siku 10. Na ni Chadema, wagombea wa Chadema na wa ACT Zanzibar. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Profesa Mukandala. Kwa hiyo eneo la kampeni za uchaguzi linahitaji mabadiliko.
Mabango, chama pekee kilichoweka mabango ya uchaguzi 2020 kwa CCM. Kwa sababu gani? Sisi tusiokuwa CCM tuliletewa utaratibu unaosema ukitaka kuweka bango, hii inamhusu zaidi mratibu bwana nani. Ukitaka kuweka mabango lazima ulipe ushuru wa kuweka mabango kwa halmashauri. Kumbuka halmashauri huwa zinatoza ushuru wa mabango ya biashara. Kwenye uchaguzi vyama vya upinzani vinaambiwa vilipie ushuru wa mabango ya kampeni za uchaguzi. Bango moja si shilingi 10,000. Gharama ya kulipa ushuru wa bango moja ni mkubwa kuliko gharama ya kulitengeneza. Na hii ni completely, completely unwarranted. Sisi hatufanyi biashara. Tunafanya mabango ili watu wajue, watu wawapigie kura, wananchi wapate representation. Unakataza watu kuweka mabango, alafu miaka 5 nchi imepambwa na mabango ya mama. Mabango ya mama ni mengi kuliko mabango ya biashara nchi hii yote. Hiyo fairness iko wapi? Utaratibu wa kampeni unahitaji reform. Siku ya uchaguzi, masuala yote yanayohusu siku ya uchaguzi na yanayohusu siku ya uchaguzi ni kuanzia mawakala. Swala la mawakala ni swala la vita sasa hivi, ndio lililomuua Akwilina Akwilini 2018. Kuapisha mawakala ni vita. Kuhakikisha kwamba majina ya mawakala walioapishwa yamepelekwa kwenye vituo vya kupigia kura ni vita. Kuruhusiwa mawakala walioapishwa kuingia kwenye vituo ni vita. Kuhakikisha wamebaki ndani ya vituo mpaka mwisho wa siku ya kupiga kura na kuhesabu kura ni vita. Kupata fomu za matokeo ya uchaguzi ya kila ya vituo vyao ni vita. Na hiyo vita ni dhidi ya mawakala wa vyama vya upinzani. It is never about CCM candidates and their polling agents. Na kwa sababu mawakala wanapigwa vita, wanazuiliwa kuingia, ndio maana mamilioni ya kura feki, ndio maana ya wagombea kutangazwa ambapo hawajashinda, na ikitokea mara chache chache wameshinda, matokeo yanatangazwa kwa nguvu, kwa mtutu wa bunduki. Sasa hivi mkifanikiwa, mmekwepa mishale yote tangu kuanzia huko, ikifika mmeshinda kwenye matokeo, matokeo yatatangazwa yasiyokuwa ya kweli na polisi kwa mtutu wa bunduki, kwa mabomu. Halafu uchaguzi ukipita, tunaenda kwenye viti maalum, na viti maalum vile vile wanaenda kufanya wizi. Katiba inasema hivi, ili chama kiwe na haki ya kuwa na wabunge wa viti maalum, lazima kipate angalau 5% ya kura zote halali walizopigiwa wabunge. 5%. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, CCM kwa mujibu wa taarifa ya tume, CCM Pata asilimia 78 ya kura zote za wabunge. Jumla ya viti maalum viko 113. Asilimia 78 ya viti 113 ni wabunge wangapi? Mwenye mchina afanye hesabu. Ni wabunge 88. Wabunge 88. Kwa hiyo kwa mujibu wa matokeo ya uchaguzi kama yalivyotangazwa na tume, CCM yenye asilimia 78 ya kura zote halali za wabunge ilipaswa kupata wabunge 88 wa viti maalum. Wako 94. Wabunge wa viti maalum wa CCM wako 94 kwenye bunge hili. Hao sita wametokea wapi? Kwa mujibu wa taarifa ya tume, Chadema ilipata asilimia 16 ya kura zote za wabunge. Asilimia 16 ya wabunge 113 ni wabunge wangapi? Ni wabunge 18. Hao 19 wametoka wapi? Kwa kati ya Chadema na CCM ilipaswa iwe kwa kura kama zilivyotangazwa na tume, ilipaswa iwe na 88 jumlisha 18, wabunge 106. Vyama vingine vyote vile nilivyovitaja vile vyote kwa jumla yao vilipata asilimia 6 ya kura zote halali za wabunge. Kwa kimoja kimoja havikufikisha asilimia 5. Kwa ujumla wao vilikuwa na asilimia 6. Hiyo asilimia 6 ni sawa na wabunge 7. Hao 7, 6 wakapelekwa CCM, mmoja akapelekwa Chadema ili iwe iitwe COVID-19.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbe kabla ya kusoma hii note sikujua tumesha kwenda zaidi ya saa 2:30. Tulianza tunachokoza mada, lakini nadhani tumezungumza na tunakushukuru sana. Tulisema tuulize maswali ambayo pengine watu wanaweza kaona ni ya uchokozi, lakini yanakusaidia ku data mine ili kufikiria na kuzungumza na jamii ikajua.